Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso ametembelea na kukagua hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa wakazi wa jiji la Tanga na mji wa Muheza wanaohudumiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Tanga, Tanga UWASA. Katika ziara yake hiyo iliyohusisha Tanga, uongozi wa chama na serikali ngazi ya mkoa na wilaya na waheshimiwa madiwani, Waziri Aweso amefika na kukagua miundombinu ya Tanga UWASA iliyohusisha bwawa la maji la Mabayani na kituo cha kutibu na kuzalisha maji cha Moe katika eneo la Pande na kujionea hali ya tope katika miundombinu hiyo na athari zake katika mchakato mzima wa kusambaza huduma ya maji kwa wananchi, ambapo pia ametembelea baadhi ya wateja katika eneo la Nguvu Mali na kujiridhisha na upatikanaji wa huduma.
Kwa hiyo shughuli za kibinadamu zinapofanyika, maana yake zinasababisha moja kwa moja na mahusiano yake ya moja kwa moja kuharibu chanzo cha maji. Lakini jambo la pili, tukaja katika eneo la kutibu maji, kwa sababu jukumu la kutoa huduma ya maji kwa jiji la Tanga ni jukumu la Tanga UWASA, kwa maana mamlaka ya maji. Lakini maji si maji tu, lazima maji yanayotolewa yawe safi, salama na yenye ubora. Tumefika pale, tumepata maelezo kwa nini wananchi walipata maji ambayo sio katika hali ya kawaida. Moja ya maelekezo, kwa sababu maji naye yana behavior kubadilika. Wao wamepata yale maji si kawaida. Kwa hiyo cha kwanza walichokiona, kwa sababu kipimo chao ni kutoa huduma ya maji safi na salama na yenye ubora, baada ya kuona maji katika hali ile waliamua kuzima mtambo. Kwa hiyo kelele hizi ambazo zilizokuwa zimejitokeza za watu kukosa maji na maji waliokuwa yanapatikana zilileta taharuki, na ndio maana serikali ipo hapa na tumeweza kuchukua hatua. Lakini nitumie nafasi hii kwa dhati ya moyo, pamoja na changamoto iliyojitokeza, watu wa maabara na timu nzima ya wataalamu wetu kupambana kwa haraka kupata ile formula ya kuweza kupambana na maji yale na kuweza kuyatibu. Kweli wameweza kuyatibu na sasa hivi yapo katika hali yake, na tumetaka kujiridhisha kwenda kwa wananchi. Tumepita baadhi ya nyumba, tumeona baadhi ya nyumba, kwa mfano ile nyumba ya kwanza maji yapo na yamerudi katika hali yake, eneo la Chumbageni. Tunamshukuru Mheshimiwa Diwani, eneo lake hili la Ngamiani Kaskazini tumefika, maji ndo yanaanza kuja, lakini kubwa tulikuwa tunaangalia ule ubora wa huduma ya maji ambayo inayotolewa. Kwa kweli naona yanaridhisha.